Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesubscribe, na kama bado hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno ambalo lipo chini ya video hii lililoandikwa subscribe. Bana, mara baada ya michezo ya hii leo ya Ligi Kuu Soka Tanzania ambayo imechezwa hii leo Februari 18 mwaka huu 2020, msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania upo kama ifuatavyo. Wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kusalia katika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 59. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 23. Azam FC wao wapo katika nafasi ya pili wakiwa na jumla ya alama 44. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 22. Namungo FC wanashikilia nafasi ya tatu katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 22. Young African wamekaa katika nafasi ya nne katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 40. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 21. Coastal Union wapo katika nafasi ya tano katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 38. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 23. Nafasi ya sita inashikiliwa na Kagera Sugar ambao wana jumla ya alama 37. Hii ni mara baada ya kucheza mechi 23. Nafasi ya saba inashikiliwa na JKT Tanzania ambao wana jumla ya alama 35 wakiwa wameshacheza jumla ya mechi 23. Polisi Tanzania wanashikilia nafasi ya nane katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 34. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Nafasi ya tisa inashikiliwa na Biashara United ambao wana jumla ya alama 32. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Ruvu Shooting wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na jumla ya alama 32. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Tanzania Prison wanashikilia nafasi ya 11 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 22. Lipuli FC wapo katika nafasi ya 12 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 29. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Alliance FC wao wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na jumla ya alama 25. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 22. Mtibwa Sugar wanashikilia nafasi ya 14 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 23. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 22. Ndanda FC wapo katika nafasi ya 15 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 22. Mbao FC wanashikilia nafasi ya 16 wakiwa na jumla ya alama 22. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. KMC FC wanashikilia nafasi ya 17 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Mbeya City wanashikilia nafasi ya 18 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 21. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Mwadui FC wapo katika nafasi ya 19 katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania wakiwa na jumla ya alama 19. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 21. Na nafasi ya 20 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania inashikiliwa na Singida United ambao wapo katika nafasi ya 20 kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania wakiwa na jumla ya alama 11. Hii ni mara baada ya kucheza jumla ya mechi 23. Bana, huo ndo msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania mara baada ya michezo ambayo imepigwa hii leo, michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania hii leo Februari 18 mwaka huu 2020. Bana, unaweza kuniachia maoni yako kuhusiana na msimamo huu wa Ligi Kuu Tanzania katika sehemu ya comment chini ya video hii, lakini kumbuka tu kujiunga nasi kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, hakikisha tu umejiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe. Ukiangalia chini ya video hii kuna neno ambalo limeandikwa subscribe, liguse mara moja tu ili uweze kujiunga nasi kwa habari na taarifa mbalimbali za michezo na